Hii ni Mpenja TV na mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Niko na moja kati ya wachambuzi mahiri kabisa kutoka hapa Tanzania, anaitwa Ally Mayay Tembele. Anataka nizungumze naye vitu kadha wa kadha aweze kutuambia kuhusiana na ligi yetu. Kuna vitu vingi sana vimetokea na tunafahamu mwanzo wa ligi tumeshachezwa mechi 5 na kila mmoja akiwa anajitapa kuweza kuwania kwamba yeye anasema atakuwa ni bingwa. Hebu tuone yeye maoni yake yako vipi, ana mtazamo gani kwenye ligi yetu, lakini pia kuongezeka kwa ofa kwenye ligi yetu hii ya NBC, je, kunaleta morali kwa kiasi gani kwenye vilabu? Ally Mayay, habari yako?
Salama, karibu sana. Karibu sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, karibu sana.
Shukrani sana.
Yeah.
Nataka tuanzie kwanza kwenye ligi yetu sasa hivi kumekuwa kuna kadi nyekundu nyingi sana. Hii inaashiria nini?
Au unajua katika football kila kitu huwa kina sababu, yani kuna viashiria kama vile ambavyo mfanyakazi akiwa ofisini huwa kuna ile wanaita KPI, Key Performance Indicators, yani viashiria vya performance ya mtumishi huwa ni hivi na hivi na hivi. Sasa pia katika football huwa kuna vitu ambavyo vinatumika kupima kiwango cha ushindani. Kuna wakati miongoni mwa viashiria ambavyo vinatumika kupima kiwango cha ushindani huwa ni matukio ya migongano, yani migongano kunapokuwa na physical battle ambazo sometimes huwa zinapelekea kuwa na fouls nyingi na kupata pengine yellow card au kupata red card. Sometimes pia ndio pamoja na masuala ya kidiscipline, lakini huwa ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinatumika kupima kiwango cha ushindani. Kwa hiyo ukiangalia katika msimu huu ni kweli kumekuwa na matukio ya red card kama hivyo. Unaona katika mechi za Simba tu kwa mfano, katika mechi tano, mechi nne wachezaji wamepewa red card. Maana yake ni kwamba ukiangalia kwa kiasi kikubwa zile red card zinatokana, it was second, yani ni second yellow ambayo ilikuwa ni red card. Unaona hata ile mechi jana Makame anakwenda kupata second yellow baada ya kuruka mbili. Unaona kabisa kwamba kwa kiasi fulani ndiyo ni masuala ya kidiscipline, lakini huwa ni kipimo cha kiwango cha ushindani. Kuna wakati Sir Alex Ferguson alishawahi kumsajili mchezaji mmoja, nakumbuka beki gani alikuwa sasa, katika rekodi yule mchezaji alikuwa mechi mbili alizocheza, mechi moja alicheza akapewa red card, akapumzika mechi mbili. Baada ya mechi mbili kucheza ile mechi nyingine akapewa red card. Sir Alex Ferguson akasema huyo ndo defender ninayemhitaji, kwa sababu alitumia hiyo red card kama kiwango cha commitment. Ingawa ndio kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba ni masuala ya kinidhamu, lakini hiyo red card yenyewe unaiangalia ni red card ipi? Red card amepewa yani ni ya uzembe au ya namna gani? Kwa hiyo kwa kiasi fulani ukiangalia hizo red card zimetokea nyingi ni za ushindani, yani ni kiwango cha ushindani. Second yellow au mtu ameona kwamba mwenzake anapenda akamvuta shati, kwa hiyo akapewa second yellow. Kwa hiyo miongoni mwa viashiria ambavyo kwa kweli vinaonyesha msimu huu kiwango cha ushindani ni kikubwa, kwa sababu tumezoea katika ligi nyingi, hata ligi yetu hii ukiambali NBC Premier League ya msimu huu, lakini hata misimu kadhaa iliyopita tulikuwa tunaona matukio ya red card mara nyingi huwa ni mechi za raundi ya pili tena za mwishoni, ambapo ndio huwa mara nyingi timu inaona kwamba inataka ubingwa, kuna timu nyingine inaona inakopa kuteremka daraja. Lakini matukio haya tunayaona kwenye raundi tano za mwanzo. Maana yake ni kwamba kiwango cha ushindani kimeanza kuanzia raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya nne. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ushindani halisi wa msimu huu ni tofauti na ushindani wa misimu iliyopita.
Na tunaona sasa hivi katika hizi raundi ya 5 tumeona mechi 5 zilizochezwa sasa hivi tukiona Yanga wako nafasi ya kwanza, Simba Sports Club wako nafasi ya pili, lakini Polisi Tanzania nafasi ya tatu, Dodoma Jiji ya 4 na Kagera Sugar nafasi ya 5. Ulitegemea kuona ligi ya namna hii ama imekuwa ni surprise package?
Of course kwa vilabu hivi vya Yanga na Simba hapana shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo misimu yote ambavyo huaga vinatangia msimu uanze, iwe haina pesa iwe haina pesa, lakini tangia msimu unaanza wapenzi na mashabiki huwa wanajua malengo ni ubingwa. Kwa hiyo kaka nafasi za juu pale huwa ni kitu ambacho ni predictable. Lakini kwa vilabu vingine of course timu kama Polisi Tanzania hapana shaka ni miongoni mwa timu ambazo zimeonekana msimu huu kuwa na dhamira ya dhati ya kugombania nafasi ile. Kwanza sio tu kupata matokeo kwa nafasi ile, lakini pia hata performance katika mechi ambazo wamecheza. Lakini hata timu nyingine, timu kama Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu ambazo umeona kabisa, yani kuanzia mechi ya kwanza wanacheza, ndio kuna mechi wamecheza pale nasema wamefungwa bao 1-0, wanapewa red card, lakini ukiangalia kiwango cha ushindani ndio kulikuwa kuna faulu nyingi sana, lakini unaona kabisa kwamba ile kiwango cha commitment na performance yao, unaona kabisa kwamba timu nyingi inaonekana pengine msimu huu zimejipanga sio Kuteremka daraja kama ambavyo misimu kadhaa tumeona, kwa sababu msimu uliopita tuliona mpaka raundi mbili za mwisho bado kulikuwa kuna timu 10 zote zilikuwa zinakwepa kuteremka daraja, lakini msimu huu tunaona kuanzia mwanzo timu zote, kila ukiuliza timu, ukiwauliza Ruvu Shooting nafasi ya juu, ukiwauliza KMC ndio wako chini lakini wanataka nafasi ya juu, ukiwauliza Polisi Tanzania nafasi ya juu, ukiwauliza Mbeya Kwanza wanakwambia tunataka tu nafasi ya juu. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba msimu huu tumezoea pengine kuona labda Simba, Yanga na Azam ndio labda na Namungo kidogo zinagombania nafasi ya juu, lakini msimu huu inaonekana kila timu imejipanga kuwa kwenye top 4. Ukiwauliza hata Coastal Union wanacheza wanakuambia sisi malengo yetu msimu huu tunataka tuwe kwenye top 4. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha msimu huu ushindani mkubwa unaweza ukawa kwenye nafasi za juu, alafu pengine labda kwenye kukwepa kuteremka daraja tunaweza kuona pengine kuanzia raundi ya pili huko na kuendelea, ingawa ndio kuna gap, kuna watu na pointi 15 kule juu kina Yanga, lakini kuna timu nyingine zina pointi 2 huku chini kina Prison, lakini kutokana na sare mbili, lakini bado kwa sababu ndio raundi ya tano tunaona kabisa kwamba inawezekana mpaka raundi ya kwanza inamalizika kusiwe na tofauti kubwa sana kati ya timu na timu, kitu ambacho huwa kinaashiria kiwango halisi cha ushindani kwenye ligi.
Tukiwaangalia vinara sasa Yanga katika hizi mechi tano ambazo wamezicheza, walianza kufunga goli moja moja, wakaja goli mbili mbili na sasa hivi wako kwenye 3-3, wameruhusu goli moja tu. Hii inaashiria nini kwa Yanga?
Of course kwa Yanga kwa sababu kumekuwa na yani performance yao imekuwa na haipo consistent kwa misimu kadhaa hii, misimu mitatu, misimu minne. Kwa msimu huu kidogo inaonekana mwalimu Mnabi kuna kitu amekifanya na kimeonekana sio tu labda kutokuruhusu magoli, lakini pia hata performance ya timu. Yani ukiangalia timu jinsi ambavyo inavyocheza unaona kabisa kuna kitu ambacho yani kimeongezea kwa wachezaji, yani kwenye eneo la umiliki wa mpira ambacho ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu aina ya mpira ambao Yanga amekuwa akicheza miaka yote, kwa miaka mingi wamekuwa wakitumia mawinga tangia enzi kina Lunyamila, tangia enzi kina Kida Makunda, hata sisi tunacheza wakati ule kina Kida Makunda, kina Lunyamila, baadaye kina Said Maulidi ni mawinga, kina Msuva ni mawinga, lakini kwa sasa hivi imeonekana kuwa na midfield wengi kwenye safu ya kiungo, kitu ambacho kinapelekea umiliki wa mpira, yani sio tu kushambulia, lakini kumiliki mpira katikati ya uwanja na kuwa na composure, kwa maana ya utulivu wakati wa kumiliki mpira, ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu Nabi ameonekana kuweza kubadilisha, na timu imekuwa inacheza tofauti na ukilinganisha na misimu kadhaa iliyopita ambapo kumekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa hiyo ukiangalia kwa Yanga msimu huu inaonekana kubadilika, lakini kitu pekee ambacho ndo huwa kinatofautisha mechi za ligi na mechi za mashindano mengine huwa ni consistency. Tunapozungumzia hii ni raundi ya tano, bado kuna raundi 13 hazijamalizika, I mean 12 hazijamalizika mpaka tumalize mzunguko wa kwanza. Alafu baadaye tena kutakuwa na raundi nyingine 15. Kwa hiyo unapozungumzia ligi ni marathon, ni mbio ndefu. Sasa issue huwa ni consistency, kwa sababu unaweza ukaperform leo hii tunazungumzia huu mwezi Novemba. Je, performance yako hiyo utakuwa nayo hivyo hivyo mpaka Januari? Tutakukuta Februari huko hivyo hivyo, April utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio huwa vinatofautisha ushindani wa kwenye ligi na ushindani wa kwenye mashindano mengine. Lakini so far mpaka sasa kwa Yanga bado wameonekana, yani kuna kitu ambacho Mwalimu Nabi ameonekana kuweza kukiingiza na kimeweza kuwa na mabadiliko sio tu kwenye matokeo bali pia hata kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja. Watu kama kina Kibwana, confidence waliokuwa nayo sasa hivi, aina ya mpira ambao wanacheza sasa hivi ni tofauti na Kibwana ambaye ulikuwa unamuona pengine misimu miwili, misimu mitatu iliyopita. Ni jinsi ambavyo wanavyoanzisha mashambulizi kina Bakari Nondo Mwamnyeto au kina Dickson Job, utulivu waliokuwa nao na hasa kuongezeka kina Yannick Bangala pale kwenye safu ya ulinzi ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo hasa la umiliki wa mpira na kuanzisha mashambulizi ambavyo huwa ni changamoto kubwa sana kwenye kutoa mpira katikati kwenye transition period kuupeleka mpira kwenye final third kwenye safu ya ushambuliaji.
Muunganiko wa Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho umeonekana kuwa kivutio zaidi katika timu ya Yanga. Labda unahisi wamefaulu wapi au unaizungumzaje hii pacha, lakini pia waongeze nini na wapunguze nini?
Of course. Ukiangalia ni kweli imetokea, ni natural chemistry, yani ni muunganiko ambao umeonekana kuwa na yani aina ya mpira. Ukiangalia movement zao wote wamekuwa wakisupport mpira, wamekuwa wakifanya offering, yani Kibangala, Khalid Aucho wamekuwa wakifanya offering, yani fullback yawe anashika mpira upande wa kulia au upande wa kushoto, anakuwa na option nyingi, kitu ambacho huwa kina manufaa makubwa sana kwenye umiliki wa mpira. Unajua unapoanzisha mashambulizi kuanzia golini, unapoanza labda goalkeeper anaanza mpira, Diarra anapoanza mpira upande wa kulia kwa Juma, au anaanza mpira upande wa kushoto kwa fullback ya kushoto, huwa Fullback akiwa na option zaidi ya tatu huwa anakuwa na composure ya muda, yani composure naturally. Lakini fullback anapoanzishiwa mpira anakuwa ana option moja tu la kupiga mpira mbele au kurudisha kwa goalkeeper, mara nyingi sana huwa inakuwa tabu. Lakini ukiangalia anavyocheza Aucho, yani Kibangala anavyofanya offering kwenye mipira ile ambayo goalkeeper huwa anaanza kwa fullback, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli huwa vinatoa mchango mkubwa sana kwenye eneo la umiliki wa mpira, na ndio sababu kuna kuwa hakuna pressure, kwa sababu hata na timu inapofanya pressing mara ya kwanza, inapofanya pressing mara ya pili inakosa mpira, mara nyingi huwa baadaye wanakuwa hawafanyi pressing, wanarudi nyuma. Lakini hiyo ni kutokana na uwezo wa Aucho na yani Kibangala wa kumiliki mpira na kuweza kuswitch, kwa maana wanaweza akatoa mpira upande wa kulia wakapeleka upande wa kushoto na ikawa pasi accurate. Wanaweza kutoa mpira upande wa kushoto wakapeleka upande wa kulia ukawa pasi ni accurate 100%. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuisaidia sana timu kwenye kuanzisha mashambulizi, kama ambavyo Mwalimu Nabi amekuwa ni muumini wa kucheza mpira wa possession, kwa maana ya mpira wa kupiga pasi fupi fupi.
Watu wanaamini kwamba Simba msimu huu haujaanza vizuri, lakini tunajua hawajapoteza. Wametoa sare mara nyingi, lakini pia wameshinda na sasa hivi wako nafasi ya pili. Wanasema kwamba bado hawako vizuri. Wewe kiupande wako ni ndio au hapana, na ni kwa nini?
Sasa unajua siku zote watu huwa wanapenda kulinganisha na msimu uliopita, lakini huwatakiwi kuwalaumu wapenzi na washabiki kwa sababu wanaiangalia Simba kwa jicho la walivyokuwa wanaiona Simba msimu uliopita. Sasa kumbuka msimu uliopita kuna watu ambao walikuwa na mchango mkubwa kwenye timu, sio tu kwenye kufunga magoli au kwenye kusababisha magoli, lakini pia kwenye kutengeneza mfumo wa uchezaji mpira wa Simba. Kwa hiyo lazima huwezi kuizungumzia Simba sasa hivi bila kuizungumzia Simba ya msimu uliopita. Simba ambayo Clatous Chama na Luis Miquissone ndio walikuwa kila kitu. Kwa hiyo ni kweli kwa wapenzi na washabiki wanaweza kawa wana haki ya kusema hivyo, lakini sometime pia unaweza ukawa unawaonea tu wachezaji wengine ambao kina Khanute, ambao labda kina Banda, ambao unaweza labda ukawa umewatwisha majukumu ya watu kama kina Luis Miquissone ambayo walikuwa nayo wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sawa wanailinganisha na msimu uliopita, lakini kuna vitu vidogo ambavyo vinakosekana kwa sababu mfumo ambao Simba ilikuwa inatumia, utakumbuka kwamba ni mfumo ambao ulikuwa unategemea Chama na unategemea Miquissone. Sasa watu hao hawapo. Maana yake ni kwamba lazima mwalimu aje na mfumo mpya ambao atatengeneza wategemezi wapya, lakini mpaka sasa huwezi kusema kwamba kuna Simba ina wategemezi. Yaani bado kila mtu anayo nafasi. Ndio sababu unaona jana kwa mfano anaingia Ibrahim Ajibu, nafasi ambazo anatengeneza, ubunifu ambao anaofanya, pasi zake za mwisho, pasi chokonozi ambazo anazopiga zinakwenda kuzalisha magoli. Of course la mbali ile pasi hiyo foul ndio alopiga pembeni, lakini kuna pasi nyingine kwa mfano alipiga ile pasi alikuwa ni Mohamed Hussein akaenda kupiga header. Ni pasi ambazo walikuwa wakimuona Clatous Chama ndio amekuwa akizipiga. Kwa hiyo ukilinganisha msimu huu na msimu uliopita, hapana, bado inakuwa sio sahihi sana, lakini so far bado kwa sababu ni timu kubwa, kwa hiyo siku zote wapenzi na washabiki huwa wanatarajia makubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawapelekea wachezaji na benchi la ufundi kuweza kufanya kazi ili kukidhi mahitaji ya wapenzi ambayo wanataka kuifananisha Simba ya msimu huu na Simba ya msimu uliopita.
Meddie Kagere kwa Simba sasa hivi ndo anaonekana ni kinara wa magoli na ameshafunga magoli mawili. Je, una lipi la
Anaingia dakika za mwisho na anafunga. Kwa Meddie Kagere hapana shaka. Unajua watu walikuwa wanasema sasa kwa nini watu huyu anatakiwa aanze siku zote substitution. Kama alikuwa nje akaingia akafunga, kocha amepatia substitution. Yaani huwezi kumlaumu kocha. Kwa nini? Ina maana kocha alikuwa anajua kwamba Meddie Kagere ni mtu ambaye of course, yani ndio, kwa nini asijue asianze? Watu wanasema hivyo. Kwa nini asianze John Bocco, pengine angekaa benchi akaingia? Hapana. Kama akaingia na akafunga, maana yake ni kwamba mwalimu kapatia. Mwalimu kapatia kwa sababu baada ya kuona kwamba kuna kitu kimekosekana na Meddie Kagere kwa uwezo aliokuwa nao anaweza kuriski, anaweza kufanya nini, anaweza kuanticipate commitment aliyokuwa nayo ya kiwango cha juu. Sasa hebu washa nifanye mabadiliko muda huu hapa, akiingia anaweza kutekeleza kile ambacho hatujakiona. Kwa hiyo anaingia anatekeleza. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mwalimu amepatia substitution, kusema kwamba alitakiwa aanze. Sasa kama angeanza alafu asifunge, maana ni kwamba angekuwa kosea. Lakini mabadiliko ambayo mwalimu huwa anafanya, lakini mchezaji akiingia akafunga, maana yake ni kwamba mwalimu amepatia. Kwa hiyo kwa Meddie Kagere ni wasema ni yani ni solution oriented. Yani si kuna changamoto pale mbele, hakuna kufunga. Wamekosa magoli kina John Bocco, wamekosa magoli kina Kibu Denis, wamekosa magoli pale. Sasa yeye anaingia Kwenda kutoa solution na anakwenda kufunga goli sio nafasi, kwa sababu ile pale cross imepigwa na Mohamed Hussein haikuwa opportunity, haikuwa nafasi ya kufunga, lakini kwa sababu ya movement zake na determination aliyokuwa nayo anakwenda kuweka mpira, anaenda kuweka kichwa katika sehemu ambayo hakuna mtu alikuwa ametarajia. Hata beki alikuwa anasubiri mpira auokoe pale, lakini Meddie Kagere anatokea mbele, anaweka kichwa, anaweka mpira nyavuni, kipa anashangaa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu maana ni kwamba amesoma, anamjua Meddie Kagere, kwa hiyo anajua anaweza akaingia dakika hizi na akapata kile ambacho amekuwa anakitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unamsifia kocha kabla ya kuanza kumsifia mchezaji mwenyewe, kwa sababu kocha ndio anajua kwamba huyu anaweza kutekeleza jukumu hili na anakwenda anatekeleza jukumu.
Kwenye safu ya ushambuliaji Simba inaonekana kuna tatizo. Wakina Larry Bwaliya wanapata nafasi lakini hawazitendei haki, wakina Morrison, shida iko wapi unafikiri?
Of course kikubwa ukiangalia ni utulivu. Yaani ukiangalia mechi za Simba, of course unaona, kwa sababu changamoto sio kwamba hawatengenezi nafasi. Nafasi wanatengeneza nyingi tu, wanakosa kina Larry Bwaliya, wanakosa kina Morrison, wanakosa kina Kibu Denis. Ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna utulivu. Kwa hiyo nafikiri maandalizi ya kisaikolojia ndio changamoto pekee ambayo nafikiri mwalimu kocha wa Simba anatakiwa anatakiwa ayafanyie kazi, kwa sababu timu kama ingekuwa itengenezi nafasi, hapo ndipo huo kunakuwa na changamoto kubwa. Lakini kama timu inatengeneza nafasi lakini wanashindwa kumalizia, maana yake ni kwamba ni kiwango cha utulivu ambacho ndio hupelekea kuweza mchezaji kufanya maamuzi sahihi kwenye eneo la final third. Kwa hiyo kikubwa ni masuala ya maandalizi ya kisaikolojia ndio changamoto kubwa. Inaonekana pressure imekuwa ni kubwa sana kiasi ambacho wachezaji wanashindwa kuihold ile pressure, kwa hiyo wanakuta wanafanya maamuzi wakiwa under pressure. Kwa hiyo mara nyingi ukifanya maamuzi ukiwa under pressure, mara nyingi accuracy rate, yani usahihi wa maamuzi huwa unakuwa upo chini, tofauti na ukifanya maamuzi ukiwa umerelax, kama ambavyo Clatous Chama kwa mfano, magoli ambayo alikuwa anafunga kama vile hata kama yani anakuwa na composure ya zaidi ya 100%, kitu ambacho ndio sometimes overconfidence huwa haitakiwi sana, lakini composure katika eneo lile pale ni kitu ambacho yuko peke. Lazima kuwa na utulivu ili kuweza kufanya maamuzi sahihi.
Lakini kwa eneo la katikati wanaonekana kama vile kuna tatizo kwao, bado hawajakaa sawa. Nini wakifanye ili wakae sawa, warudi katika mfumo sasa?
Of course ni kubadilisha tu style of play, aina ya mpira ambao wanacheza, lakini kwa mechi ambazo wamekuwa wanacheza, kwa sababu viungo wanao viungo wengi, akina Jola, I mean, akina Mkude wote ni viungo, akina Tadeo Lwanga wote ni viungo na ni wamiliki wa mpira, akina Khanute wote ni viungo na wamiliki wa mpira. Kwa kikubwa mwalimu bado ambacho anachotakiwa kukifanyia kazi ni combination, muunganiko, kwa sababu ni lazima tulinganishe na msimu uliopita. Na tunapozungumza kwa mfano muunganiko wa msimu uliopita, labda alikuwa Tadeo Lwanga anaweza kucheza na Mkude, holding midfield juu yao pale anacheza free Clatous Chama. Maana yake ni kwamba hawa wana majukumu ya kulinda wawili, alafu mbele pale attacking midfielder anakuwa yuko free. Sasa muunganiko huo sio kazi rahisi kutengeneza, kwa sababu kumbuka hakuna muda sasa hivi wa kufanya pre-season, kwa sababu ni mechi hizi za ligi ndio mwalimu anazitumia kwenye majaribio. Kwa hiyo kwenye majaribio waga ni trial and error, unaweza ukajaribu usifanikiwe, au unaweza ukajaribu ukafanikiwe. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea mabenchi ya ufundi, benchi la ufundi kuweza kufanyia kazi ya muunganiko. Lakini kusema kwamba kwa viungo anao wengi, isipokuwa ni muunganiko upi wa viungo ndio huwa utaweza kuwa na manufaa kwenye mechi husika, kwa sababu kumbuka, si kila mechi huwa ina aina tofauti ya kucheza mpira. Kila mechi kutokana na ushindani. Ukienda kucheza na Tanzania Prisons ni tofauti utakapokwenda kucheza na Dodoma Jiji, ni tofauti utakapokwenda kucheza na KMC, ni tofauti utakapokwenda kucheza na Coastal Union wakina Isa Abushehe. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea makocha kuweza kuumiza kichwa. Kwa hiyo kwa kocha wa Simba sasa hivi anachotakiwa kukifanyia kazi ni kutengeneza perfect chemistry, muunganiko sahihi ambao utawezesha timu kumiliki mpira, kutengeneza nafasi, lakini pia na kutafuta mpira wakati timu ya wapinzani wanapokuwa wanafanya mashambulizi, kwa sababu kuna wakati unaona wanakuwa wanacheza, kunakuwa kuna gap katikati, sio mara moja, sio mara mbili, kuna mistakes zinafanyika, lakini katikati kunakuwa na, ukishaona katikati yani kunakuwa na zaidi ya mita 30 kabla ya kufika kwenye 18 yard, yani mtu hajakutana na mtu, yani mshambuliaji wa timu pinzani anamiliki mpira zaidi ya mita 30, anasogea hadi ndani ya 18 yard ndio anakutana na last line of defense. Maana yake ni kwamba hapo bado kuna masuala ya upangaji wa safu ya kiungo bado yanakuwa hajakaa sawa sawa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kocha anatakiwa kuifanyia kazi wa Simba. Of course Henock Inonga ni miongoni mwa walinzi ambao wameonekana kuwa na mchango mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana sifa zote za kuwa beki wa kati, lakini pia yule ameonekana kuwa ni utility player. Yani utility player ni mchezaji ambao anaweza kukidhi mahitaji sehemu yoyote ambapo panakuwa na mahitaji, kwa sababu hata kwenye mipira ambayo amekuwa akifanya recovery, au fullback kapanda na kwenda kufanya recovery, lakini pia hata kwenye kuattack amekuwa na mchango wa kuchangia kwenye kushambulia. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi ambao mwalimu anaweza kuwatumia kulingana na mahitaji. Kwa hiyo unaweza kumfananisha na mtu kama vile Erasto Nyoni ambaye mara kadhaa amekuwa anacheza nafasi kulingana na mahitaji ya wakati huo. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi ambao wachezaji ambao nafikiri huwa hakuna kocha ambaye huwa atamani kuwa na mchezaji namna hiyo. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi za ulinzi, nafikiri nafasi zote, lakini hata kwenye attacking midfield anaweza kuwa na mchango kwenye kuattack kutokana na aina ya mpira na exposure na experience aliyokuwa nayo.
Kwa unavyoona ligi sasa hivi mwendelezo jinsi ulivyo, japokuwa ni mapema sana kuweza kusema nani atatoa ubingwa, lakini watu wengi wamekuwa kibashiri, wanasema huenda ikawa ni Yanga, Simba, Azam. Au wewe una mtazamo gani? Unaionaje ligi yetu?
Kwa commitment hapana shaka, unajua hivi vilabu vya washabiki huwa ushabiki unasaidia sana kwenye commitment. Kwa hiyo vilabu vya Simba na Yanga huwezi kuacha kuvitaja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inategemea na trend ya matokeo, pengine mzunguko wa pili ndio utakuja kudetermine, lakini kwa mwanzoni ni lazima uvitaje hivyo kwa sababu kwanza performance yake mpaka sasa bado viko juu, lakini pia huwa vinasukumwa na washabiki na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautisha vilabu vya wanachama na vilabu vya watu binafsi au vilabu vya makampuni. Yaani kama vile Azam. Leo hii tunazungumzia kwa mfano labda Azam ingekuwa vilabu vya wanachama, ingekuwa ni wanachama ambao ndo wanaisukuma ile Azam, pengine ingeweza, kwa sababu kuna wakati sometimes pia Azam inashindwa kupata matokeo au haipati matokeo ya zaidi ya yale aliyopata tu kwa sababu ya kutokuwa na msukumo. Msukumo wa nje ya uwanja huwa una mchango mkubwa sana ndani ya uwanja. Yale maneno yale ambayo unamuona kabisa mtu amekasirika, unamuona kabisa mtu anafoka, anafanyia mahojiano anafoka, unaona kabisa kwenye labda kwenye mitandao ya kijamii mtu amekasirika, yani unaona kabisa mtu labda ameshindwa kula kwa sababu labda wewe umekosa goli au kwa sababu wewe umefungisha. Ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia sana kwenye kuongeza commitment kwa wachezaji. Kwa hiyo kwa vilabu vya Simba na Yanga vinanufaika na hiyo, lakini kwa vilabu vingine na vyenyewe bado vina nafasi so far mpaka sasa. Klabu ndio Azam, of course, Polisi Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo ukiangalia performance yake na ukiangalia mipango ambayo waliokuwa nayo unaona kabisa, lakini pia hata Ruvu Shooting ukiangalia namna ambavyo ndio matokeo, lakini bado ni timu ambayo unaona kabisa mwalimu Boniface Mkwasa na aina ya mpira ambao amekuwa akicheza. Ukiangalia Dodoma Jiji unaona kabisa Malale 50 ni miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kufanikiwa kuziandaa timu. Umeona kabisa kwamba hii timu ilitumia muda sahihi wa kufanya maandalizi, na ndio sababu umeona kabisa hata kama ndio matokeo, lakini performance inaonekana. Kwa hiyo kwa kiwango cha ushindani kwa kweli ushindani msimu huu unaonekana utakuwa ni mkubwa sana, na natarajia mimi matokeo mengi sana, na especially katika raundi, hata hii raundi ya kwanza, matokeo mengi sana yatatokea yale ambayo watu wengi hawakuwa wameyatarajia.
Kama ilivyokuwa kwa Yanga, watu wengi wanasema sasa hivi bwana Yanga sijui wamepatia kwenye usajili au imekuwaje au wameiotea tu ligi, maana wameanza vizuri sana. Hii kwako wewe imekaaje?
Lakini hata msimu uliopita walianza mechi sita, nafikiri walishinda mechi, utakumbuka mechi tano, mechi sita walianza msimu uliopita, lakini utakumbuka baadaye walikwenda wakapata sare sita mfululizo kabla ya kwenda Tanga, nafikiri mechi na Coast ndio wakapoteza. Lakini kikubwa kwenye ligi huwa ni consistency. Unapozungumzia ligi ni mbio ndefu. Unapozungumzia hapa sasa hivi tuko raundi ya tano, bado kuna mechi nyingine unatakiwa kusafiri, maana yake hiyo unajua program, hapo ndipo waga program za kocha zinakuwa na faida au madhara. Unapokuwa unasafiri kwenda kucheza Kagera, unatoka Kagera kuna mechi nyingine Musoma, unatoka Musoma unatakiwa ukacheze mechi nyingine Mbeya, unatoka Mbeya kucheza na Mbeya Kwanza unatakiwa mechi nyingine ukacheze Sumbawanga na Tanzania Prisons, unatoka Sumbawanga unatakiwa urudi Morogoro kucheza na Mtibwa, unatoka na Mtibwa unatakiwa urudi Uwanja wa Taifa. Sasa ukiangalia mizunguko hiyo na jiografia na program za mazoezi za mwalimu ndio vitu pekee ambavyo huwa vinapelekea mchezaji kuwa na performance consistently, either kuperform au anaperform kutokana na program, lakini pia na mzunguko wenyewe wa ligi ambapo hata nakumbuka wakati ule, moja kati ya vitu nakumbuka wakati ule Papi Kabamba Shishi aliposajiliwa mechi ya kwanza Simba na Yanga anacheza, lakini baada ya kucheza mechi mbili za ligi baadaye unakutana naye anasema da, I say hii ligi ni nzuri sana lakini ni tofauti kabisa na kwetu, kwa sababu hapa unasafiri zaidi ya kilomita 100 kwenda kucheza mechi, alafu unatoka kucheza mechi kilomita 100 unasafiri amini kilomita 1000, kilomita 1000, alafu unatoka huko tena unaambiwa ukacheze mechi nyingine tena kilomita 800. Wakati ule Papi Kabamba Shishimbi anasema lakini kwa sababu sisi tumezoea wala hakuna shida, lakini kwa watu wengine ambao hawajazoea, ambao wamecheza kucheza ligi labda ya Rwanda au wamecheza ligi ya Uganda, wamecheza ligi ya Burundi, ni ligi ambazo distance ni ndogo, labda umesafiri sana, umetoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo, umetoka Bagamoyo umekwenda Kilwa, umetoka Kilwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea baadhi ya wachezaji Kuendelea na consistency ya performance, lakini baadhi ya wachezaji wengine ambao wanashindwa kuadopt mazingira na hasa wageni wanaweza wakajikuta wana underperform, lakini pia kutokana na program za mazoezi za mwalimu.
Mgawanyiko wa kufunga magoli katika timu ya Yanga wewe unauonaje?
Siku zote mgawanyiko wa wafungaji wa magoli kwenye timu huwa unatoa taswira ya uwezo wa timu. Utakumbuka hata misimu mitatu, misimu miwili iliyopita ulikuwa na mgawanyiko wa wafungaji wa magoli kwenye top 5. Unakuta wakati ule Oni Okwi, labda John Bocco, Simba yani Okwi, John Bocco, Meddie Kagere, yani wamegawana ndio top scorer, yani wanaongoza kwenye nani, kwenye ufungaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatoa assurance ya timu, kwa maana ya timu haitegemei mtu mmoja kwenye kufunga magoli. Ndio sababu kunakuwa na mgawanyiko. Lakini sio hao tu ambao wakati ule wanaanza labda 4-3-3, lakini hata viungo nao walikuwa wanafunga. Kwa hiyo na ukiangalia kwa Yanga sasa hivi unaona Faisal akiwa na magoli matatu, unaona kina Mayele, unaona hadi fullback Juma Shabani anakwenda naye kuwepo kwenye orodha ya wafungaji wa magoli. Kwa hiyo mara nyingi panapokuwa na wafungaji wa magoli wengi huwa inakuwa ni kazi rahisi sana kwa kocha, kwa sababu siku zote panapokuwa na mfungaji mmoja, yani kwenye timu fulani kuna mfungaji mmoja anaongoza kwa magoli, na hata kwenye unapocheza na timu pinzani huwa inakuwa ni rahisi sana timu pinzani kuweza kujipanga kiushambulizi, kuzuia mashambulizi, kwa sababu wanajua kwamba target man, mfungaji ni huyu hapa. Kwa hiyo waende wakamkabe labda Fiston Mayele au waende wakamkabe striker mwingine yoyote yule, kitu ambacho huwa kinakuwa ni rahisi kwa safu ya ulinzi kwenda kujilinda. Lakini unapokuwa na mgawanyiko wa wafungaji wa magoli ni wengi na wengine ni viungo, kama Faisal anakuwa anacheza kama second striker au siku nyingine anacheza kwenye midfield, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatoa assurance kwa kocha kuweza kujua kwamba yoyote anaingia kwenye eneo la 18 yard ni mfungaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata timu pinzani inapokuwa inapanga strategy za kiulinzi huwa zinawaangalia wote, yani haimwangalii mtu mmoja. Kwa hiyo na yenyewe pia inakuwa ni kazi ngumu kwa timu pinzani, kitu ambacho huwa kinatoa manufaa makubwa sana. Kwa hiyo kwa Yanga ukiangalia mgawanyiko wa magoli, watu waliofunga magoli mpaka sasa ndio akina Faisal, akina Fiston Mayele, akina Paid fullback Juma Shabani naye pia ana goli moja. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi fulani vinaonyesha mgawanyiko wa magoli. Maana yake ni kwamba watu wote wamekuwa wakifika mbele, na wakifika mbele pale wanakuwa ni wafungaji, kwa sababu katika football siku zote, yani falsafa ya mpira inavyotakiwa kuwa, ukifika mbele wewe ni mshambuliaji, ukirudi nyuma wewe ni mlinzi. Ingawa ndio yuko namba 9, yuko namba 10, wako magolikipa, wako walinzi, lakini katika football, katika total football huwa yoyote anaingia kwenye 18 yard anatakiwa abebe jukumu la kufunga. Yoyote anaingia kwenye defensive line anatakiwa abebe jukumu la ulinzi. Kwa hiyo ukiwa na falsafa hiyo kichwani, kwa maana ya total football, mara nyingi huwa inakuwa na manufaa sana kwenye timu na hasa kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na composure, anakuwa na utulivu anapoingia eneo la 18 yard na kuweza kutumia jukumu la kwenda kumalizia, tofauti na anapokuwa umemwandaa mmoja tu kwa maana mwenye jukumu la kumalizia.
Ligi yetu inakwenda kusimama kupisha ile kalenda ya FIFA sasa. Unatoa ushauri gani kwa vilabu, nini wafanye ili baadaye sasa wakirudi, ligi yetu ikirudi wawe bora zaidi?
Of course kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya ni kukifanyia kazi. Nilikuwa Morogoro kwa mfano juzi wakati wa kozi wanamalizia kozi kina makocha Selemani Matola, kina Juma Kaseja, kina Shaban Kazumba, ile diploma B ya CAF tulikuwa nao Morogoro kule kwenye mafunzo. Moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanavizungumza kocha wa Tanzania Prisons nilikuwa naye Shaban Kazumba, kocha msaidizi wa Tanzania Prisons. Na siku hiyo tulikuwa tunaangalia pamoja ile mechi ambayo walifungwa na Dodoma Jiji bao 2. Moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanajadiliana, wanasema kipindi hiki, nawaambia kipindi hiki cha mapumziko ni kipindi ambacho sio cha mapumziko kwa timu, kwa benchi la ufundi. Ni mapumziko kwa hao wachezaji watakaokwenda kwenye national team, lakini kwa timu ni kipindi ambacho wanatakiwa kukaa na kutumia muda huo kufanya marekebisho. Kwa hiyo ni moja kati ya muda sahihi kwa vilabu vyote ambavyo vimeonekana kuwa na changamoto katika hizi mechi tano ambazo zimechezwa mpaka sasa, kwa kutumia vizuri na hata ikiwezekana kupata mechi za kirafiki, kwa sababu mechi za kirafiki nyingi tu unaweza kupata timu yoyote ile ambayo unaweza kupata ambayo kwa mechi ya kirafiki kwa ajili ya kujaribu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa makocha wa timu especially ambao zimeonekana kuwa na changamoto, hiyo Prison ni mfano, lakini na wenyewe pia wameonekana kuwa na changamoto, lakini kila timu ina changamoto. Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi wa kuweza kutumia kipindi hiki kwa ajili ya kurekebisha yale mapungufu ili by the time ligi inarejea kiwango cha ushindani kiendelee kama ambavyo Watanzania wanatarajia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Alikuwa ni Ally Mayay Tembele akiweza kutuambia kiupande wake mwenendo, kwa maoni yake yeye, mwenendo wa ligi yetu jinsi ilivyo, na sasa hivi ukizingatia kwamba ligi yetu inakwenda mapumziko kupisha ile kalenda ya FIFA, wakirudi sasa vilabu wafanye nini ili kila mmoja aweze kuwa bora anapokutana na mwenzake, ahakikishe kwamba anapata ushindi ambao utakuwa ni mnono. Mimi nikwambia asante na hatuna la ziada. Naitwa Jenny Kishai, kwenye kamera mwenzangu ni Asha Kabuga. Asante, naendelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, isipokuwa katika ukurasa wetu wa Instagram tunapatikana kwa jina la Mpenja TV, unaweka underscore, yani kile kimstari cha chini kule. Bila kuwasahau wadhamini wetu K4 Security, kama utafuta ulinzi ambao utakuwa ni bora na salama unaweza kuwaona, lakini pia mabingwa wa kuuza viatu vya aina mbalimbali na si wengine bali ni Robi Sportswear ambao wanapatikana pale Kariakoo, Shell ya Big Bone, unaweza ukawaona. Lakini nikwambie tu wanatumwa mikoani kwa gharama nafuu kabisa, lakini Dar es Salaam wanakufuata popote pale ulipo.
Oh, in! Wow.